Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihi alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. Qala ar-rasulu sallallahu alayhi wa sallam: tuftahu abwabu as-samaa wa yustajabu ad-du'a'u fi arba'ati mawatin: inda iltiqa'i as-sufuf fi sabilillah, wa inda nuzul al-ghayth, wa inda iqamati as-salat, wa inda ru'yati al-Ka'ba. Rawahu at-Tabarani an Abi Umama. Ujumbe wetu wa leo anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, milango ya mbinguni hufunguliwa na dua kupokelewa, fi arba'ati mawatina, katika maeneo manne. Naomba tufuatilie. Eneo la kwanza, inda iltiqai sufufi fi sabilillah, wakati safu za wapiganaji katika njia ya Mwenyezi Mungu zimekutana, yani watu wamepanga swafu kwa ajili ya kupigana vita ya Allah, vita ya jihad. Wakati ule ukiinua mikono kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, dua ni moja kwa moja, laisa bainaha wa bainahu wa baina Allahi hijabu, hapana kati yake zile swafu na kati yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati mko pale, basi kuwa na pazia, dua inakwenda moja kwa moja. Sehemu ya pili, wa inda nuzuli lghaith, wakati mvua inashuka, mvua kubwa inanyesha, muda huo ni muda sahihi sana kuinua mikono kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala wakati mvua inanyesha. Sehemu ya tatu, wa inda iqamati sala, wakati sala inakimiwa, kabla ya swala kusimamishwa, kwa maana sasa inaanza swala kusaliwa, kile kitambo kidogo, basi uombe dua hata kwa maneno mafupi kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo ni mahala sahihi kupeleka maombi yako kwa Muumba na kuitikiwa maombi yako. Sehemu ya nne, wa inda ru'yati al-Kaaba, na zama za kuiona al-Kaaba, wakati ule tu unafika pale Makka, awwal an-nadhra taqau ala al-Kaaba fad'u Allah, jicho la kwanza tu lile ambalo wewe waiangalia al-Kaaba ndio umefika, basi inua mikono muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni maeneo manne, lakini ziko riwaya zinazoongeza baadhi ya maeneo, lakini riwaya hii ya Tabarani imezungumzia maeneo manne. Naomba tuyatumie maeneo haya tuyatumie vizuri ili tuweze kutatua shida zetu kwa kuomba dua kwa maswaibu mbalimbali. Wa shukran, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.